Mtazamaji, nikuulize swali, je, walifahamu neno? Sasa mtu aweza uliza hivi, kama wafu wakifa hawaendi mbinguni, na Lazaro na yule tajiri. Sasa katika Luka 16 hadithi hiyo inapatikana hapo kuanzia mstari wa 19, inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake aliitwa Lazaro aliweka mlangoni kwake akitamani kula makombo yaliyokuwa anaanguka mezani mwake. Naye alikuwa na vidonda vingi na umbwa wakamramba. Sasa anasema ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro aenda achove kidole chake kwenye maji, kwenye ncha ya maji aje auburudishe ulimi wangu. Alafu kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, na wale watakaotoka kutoka kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, na kuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu zangu watano, awaambie ili wasije wakamalizikia hapa. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize. Sikiza mpendwa, hadithi hii inasema palikuwa na mtu mmoja tajiri, alikuwa na vyakula hata vya kusaza. Sasa sikia, watu wanasema hadithi hii ni halisia, kwamba kweli mtu huyu alikufa akaenda kwenye kaburi, alafu huu mwingine, alafu kule akawa kwenye moto, alafu mwingine akawa kifuani mwa Ibrahimu. Sasa tuanze kufikiria. Katika Luka 16 kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza inaanza hivi: tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Sasa ndio nauliza, anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Mstari wa 19 akawaambia palikuwa na mtu mmoja tajiri. Sasa kumbe hadithi hizo zote zinaanza same. Sasa swali tunajiuliza, basi hii inaweza kuwaje ni hadithi na hii ingine ikuwe si, I mean, ni hadithi halisia, hii ingine iwe ni msemo ama mfano. Sasa sikia mpendwa, kumbuka Yesu alipokuwa anaongea na hawa jamaa anawaambia palikuwa na mtu mmoja tajiri, alikuwa na vyakula hata vya kusaza. Sasa nauliza, chakula ni nini? Ni neno la Mungu. Tajiri ni nani? Ni yule aliyelifahamu neno. Maskini ni nani? Maskini ama ni mataifa yaliyowazunguka yakaitwa kwa jina moja Lazaro. Kwa nini? Kwa sababu Lazaro yule ndugu yake nani, Maria na Martha hakuwa na vidonda, sasa hawezi kuwa huyu. Pili, tuseme hivi kwamba kumbe jamaa huyu anasema alikuwa amekaa langoni, gate. Sasa alikuwa anaonaje makombo ya mkate ikianguka kwenye meza kama ni langoni? Pointi nyingine, alipokufa akaenda kifua ya Ibrahimu. Swali na kuuliza mpendwa, kwani wenye wanakufa wote wanaenda kifua ya Ibrahimu ambao ni watakatifu? Swali na kuuliza wewe, na wale walimtangulia Ibrahimu walienda kifua ya nani? Tera baba yake alienda kifua nani alipokufa? Pia nikuulize mpendwa, ili tupate kuelewa, kifua ya Ibrahimu ni eka ngapi? Tunajiuliza tu maswali ya ujinga tupate majibu. Pointi nyingine nauliza, kumbe basi mtu akifa akiwa mwokovu, mbinguni na kuzimu ziko karibu. Sasa mbinguni tutaenjoy aje kama iko karibu na kuzimu? Tena niulize, jamaa anasema kwamba mtume Lazaro achove nje kwenye kidole aje auburudishe ulimi wangu kwa sababu nateswa hapo kwenye moto. Swali na kuuliza wewe, kama unachomeka unaambia mtu aweke kidole kwa maji auburudishe ulimi ama akuje na basin? Sasa ndio maana tunajua hii ilikuwa ni mfano. Ndio maana Yesu alitumia mifano. Kumbe alimaanisha tajiri ni wana wa Israeli, wanajiita kwa jina ya Ibrahimu, wanafikiri wokovu unapatikana kwa jina ya Ibrahimu. Ndio maana wanasema Baba Ibrahimu.
Ndio maana Yesu alikuwa anamaanisha hivi, nyinyi mko na neno, matajiri wa neno, lakini hamuhubiri. Sasa mataifa yanayozunguka ambaye ameitwa Lazaro, haya mataifa kumbe wakimjua Kristo na kumkubali, wao wataenda mbinguni, wao ndio watakuwa wana wa Ibrahimu. Alafu mwisho niseme hivi kwamba huyo jamaa akasema, sasa mtume basi aende kwa ndugu zangu, aende waeleze wasije pia wakamalizikia hapa. Sasa kama hatima yao ni hivyo, inamaanisha kwamba walikataa kufuata neno. Ndio maana Yesu anasema wanao Musa na manabii, na maana wana Biblia, wana maandiko ya Agano la Kale, wakifuata hawatamalizikia hapa. Mpendwa, sikiza hapa. Si kwamba yule tajiri alienda mbinguni. Mbinguni Ibrahimu pia anangoja kufufuliwa na Yesu. Ibrahimu pia si eti kwamba yeye ndio watu wanaenda kwake. Waliomkubali Kristo wanahesabiwa ni uzao wa Ibrahimu. Ndio maana Paulo katika Wagalatia 3:29 akasema, na wale ambao ni wa Kristo wamekuwa uzao wa Ibrahimu sawasawa na ahadi. Kumbe wale waliomkubali Kristo wanaitwa wana wa Ibrahimu. Si kuzaliwa Muibrania ndio unaitwa Muibrania. Hapana. Kwa sababu hata Paulo alisema katika Warumi 2, 29, 28, 29 na 9 mstari wa 6 anasema si wale waliozaliwa Waibrania ndio Waibrania. Waibrania ni wale waliomkubali Kristo, na tohara ni ya moyo wala si ya mwili. Mungu akubariki.